Tito, nenda kaulize chakula chenye bei rahisi kuliko vyakula vyote hapa mgawani, maana nahisi tumbo langu haliko vizuri, najisikia njaa sana.
Naam mwalimu.
Nahisi nanyi ndivyo hivyo hivyo.
Ndiyo bwana wangu.
Kweli mwalimu.
Basi fanya haraka kwenda kuuliza.
Mwalimu, mwalimu, chakula chenye bei rahisi ni ugali tu peke yake.
Ndiyo. Amini amini nawaambieni, mimi siwezi kula ugali angali chipsi naziona.
Mwalimu, tule ugali na kisamfu.
Juzi nilikula ugali, jana nikala ugali, na leo nile ugali tena? Siwezi fanya huo ujinga.
Mwalimu, ugali unashibisha.
Kwani chipsi ni bei gani?
Chipsi. Mwalimu, chipsi zinauzwa shilingi 3,000.
Lo, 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 lo. Chipsi 3,000 wakati kwa Mangi napata chipsi kwa jelo, ananiwekea kachumbari, chili, pilipili na ndimu kidogo. Kwa nini ziwe shilingi 3,000?
Mwalimu, tule tu ugali.
Tule ugali mwalimu.
Kipenda roho hula nyama mbichi. Shika jelo kula ugali wako, na wewe shika jelo lako kula ugali wako huo huo na kisamfu. Mimi nitaenda kwa Mangi nitaomba chipsi za jelo. Mbona mnanicheka? Na nilijua kwamba imani zenu ni ndogo sana. Sasa sikilizeni, hata we una imani ndogo kama punje ya haradani, nina uwezo wa kuambia deli la chipsi likahama kwa muuza chipsi likahamia getoni kwako. Aminini nawaambia.